Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, tukienda katika Surati Ahzab aya 28 utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake aeleze wakeze, manake wake zake wengine walitaka starehe za dunia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanawapa choice ya kuchagua wakitaka kukaa na mtume katika maisha hayo hayo, maisha ya ustahimilivu, au wawachwe waende zao wakastarehe, wapewe kitokacho nyumba. Na baada ya hapo Mwenyezi Mungu nasaha zake juu wakeze mtume ambao wamechagua kuwa na mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu akaambiwa wamdhukuru Mwenyezi Mungu sana, na yale wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma, aya za Mwenyezi Mungu zenye kudhukuriwa na kutajwa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hikma, bimaana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maamrisho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama watafuata hivyo, Mwenyezi Mungu atakuwa mpole juu yao na anajua yote yanayotendeka katika nyumba, anajua siri zote. Halafu akataja aina 10 ambao Mwenyezi Mungu amewaandalia, aadda Allahu lahum maghfira wa ajran adhima, ameandalia maghfira na malipo makubwa, malipo adhim. Almuslimina, wakitajwa wanaume kwa wanawake, walmuslimat, aina 10 zilizotajwa hapa, almuslimina walmuslimati walmuminina walmuminati walqanitina walqanitati, zinakwenda mpaka unakuja ya 10, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, na wale wenye kumtaja Allah kwa wingi, na wadhakirati, wanawake wenye kumtaja Allah kwa wingi sana. Mwenyezi Mungu ameandalia mambo hayo. Ukisha wanakuja kaambiwa waumini, ukiendelea na ayat katika hii sura, Surati Al-Ahzab, utaona sasa wanaamrishwa waumini katika aya 41, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira. Na hii kauli dhikran kathira kama ilivyokuja aina ya 10 ya halotajwa hapa katika aya ya 35, wadhakirina Allah kathiran, wenye kumdhukuru kwa wingi. Na hapa Mwenyezi Mungu anaamrisha waumini, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira. Halafu baadaye akasema wasabbihuhu, na msabbih bukratan wa asila, asubuhi kwa jioni. Halafu baadaye tazama haya yote mambo muhimu yaliyotajwa katika aya, kumdhukuru Mwenyezi Mungu kathiri, halafu na kumsalia Mtume, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila nur. Mwenyezi Mungu, sala ya Mwenyezi Mungu na malaika juu yenu nyinyi, Mwenyezi Mungu kukurehemuni na malaika kukuombeni maghfira, ili akutoeni katika upotofu na kukutieni katika nuru na hidayah ya Mwenyezi Mungu Subhanallah alazim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Halafu ndio inakuja aya inayofuatia baadaye ya kuamrishwa sisi kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo utaikuta katika aya 56, ya ayyuhalladhina inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Sasa maulama bila shaka wamezama katika hii kauli kutajwa dhikran kathira au dhikri peke yake. Ile dhikri peke yake, udhkuruni adhkurkum washkuruni wala takfurun, kumdhukuru Mwenyezi Mungu, hiyo ni ilikuwa wajibu. Lakini sasa wenye kutaka kujipendekeza wakafata nasaha Mwenyezi Mungu ya yadhkurullaha kathira, basi amesema mengi kuhusu habari hii. Hal dhikri kathira maana yake nini? Kuleta adadi ya tasbihat, elfu kwa maelfu ya tasbihat au nini? Wengine wakasema la, sio hivyo, wala haina idadi wala aina. Ukiwa unaweza kuleta uradi sabah wal masaa, nyiradi za asubuhi na usiku, basi hiyo unaingia katika listi ya dhakirina Allah kathira. Wengine akasema dhakirina Allah Kathira wadhakirati, hapa la sio adadi wala sio aina ya kauli, ikiwa la ilaha illallah, ikiwa subhanallah, ikiwa alhamdulillah, lakini la sio tasbih wala sio la ilaha illallah tahlil wala sio tahmid alhamdulillah wala sio takbir Allahu akbar fakat, lakini hizo zinaingia pamoja na kila mwenye kufanya amal katika kumtii Mwenyezi Mungu akawacha yale makatazo yake, basi anaingia katika nini? Dhakirun lillahi ta'ala kathira. Ibn Hajar akasema majalis dhikr, vikao vya dhikri hii ni majalis ambayo wanaingia watu wa dhakirina Allah kathira, na majalis sairi taat, taa zote za kumtii Mwenyezi Mungu, au akasema majalis alhalal wal haram. Na ukitizama Mwenyezi Mungu amewasifu sana, amewasifu sana dhakirina Allah kathira wadhakirati, akasema wadhakirina Allah kathira wadhakirati, akasema pia alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, katika aina zote wanazokuwepo, ikiwa wamesimama, ikiwa wamekaa, ikiwa wamejinyosha, wako katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Hawa ndio wanaoingia katika listi hiyo. Na kauli ya Ibn Abbas ambayo imefafanua zaidi nini dhakirina Allah kathira, kwa kusema, anasema Ibn Abbas, almurad yadhkuruna Allah fi adbari salawat, wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza sala zao na kutoa salamu, wa ghuduwa wa ashia, na asubuhi na jioni, wa fil madaji, wanapotaka kulala wanaomba dua, wa kullama staiqadha min naumihi, na anapoamka asubuhi tu, na kila anapokwenda au kurudi nyumbani kwake wamdhukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo ukitizama kutokana na maelezo yaliyokuja na maulama mbalimbali, utaona kwamba adhakirina Allah kathira, mwenye kukithirisha kumdhukuru Mwenyezi Mungu katika hizi aqwal na subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, pamoja na subhanallah bihamdi subhanallah azim, pamoja na hata kusoma Qur'ani, pamoja hata kuleta uradi, dua za asubuhi, adhkar za asubuhi na jioni, pamoja na unapotaka kulala. Haya yote haya kama utayaleta, inshallah Mwenyezi Mungu atatutia katika listi ya wale, orodha ya wale wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi. Wallahu a'lam.